Na nilichokuja kugundua sana Dar es Salaam, watu wengi tumekuwa na uchu mkubwa sana wa mali. Mali anatafuta mtu A, lakini anakuja migogoro inakwenda kwa mtu B. Hapa muda huu napokuja hapa muda huu nina mgogoro mkubwa sana. Nina dada mmoja ni kabila fulani, sitalitaja. Dada akapambana akatafuta mali, ana mali nyingi nyingi tu za kutosha, lakini kwa bahati nzuri au bahati mbaya hajaolewa. Sasa kwa kuwa hajaolewa, kule kwao kaka zake wameungana na baba yake, wanataka mali za yule dada zisajiliwe kwa majina ya kaka zake, na wameanza kumtishia hata kumuua. Sasa muda sio mrefu nimetuma kikosi kazi kiende kikiwa kimevaa kiraia, kikaangalie kama patakuwa pana mgogoro unaodhamiria kuleta mauaji. Halafu akigundua ipo hivyo, watoe funzo ambalo mpaka shetani mkuu atajua kwamba kuna kitu kimelika hapa. Kwa hiyo hapa nasubiria nione game itakapokwisha. Lakini wewe baba mtu mzima unakaa kuzitamani mali za dada yako, hiyo maana yake nini? Huo ni mgogoro namba 2. Ninao mgogoro mwingine umeisha mwezi uliopita. Kuna dada mmoja ni mtumishi wa serikali, sitataja anafanya kazi gani. Yeye naye amechuma mali zake kwa namna alivyoona, lakini baadaye TAKUKURU hawa wakaamua wamwendee kumhoji upatikanaji wa fedha zake. Katika kujieleza, nadhani kuna mahali alifeli, sheria ikataka akamatwe awekwe ndani. Alipowekwa ndani yule dada, huku nje kukawa kuna kaka zake. Wale kaka zake wakawa wanapambana kuhonga ili yule dada yake asitoke. Wakawa wanaendelea kuchukua kodi za nyumba, wakawa wanaomba na dua na swala na sala mbalimbali, kama inawezekana yule dada afie huko huko jela. Lakini mwezi uliopita yule dada ametoka. Baada ya kutoka, anakuja kupewa hivyo visanga vya damu moja inayotamani mali. Sasa ndugu zangu wana Nyakasangwe, kumekuwa kuna huyo mdudu anaitwa mali. Huyu amekuwa ni adui mkubwa kwenye kila mahali, na mwisho anasababisha migogoro. Lakini pia kuna migogoro mingine, baba na mama wamechuma mali, baba anafariki, mashemeji wanakuja kumnyang'anya mali zote yule mwanamke, wanamwachia watoto tu, wanasema wewe wala ustahili. Mambo ya mirathi kwa leo yamekuwa ni tatizo kubwa ambalo sijui dawa yake iwaje, lakini yote ni kwa sababu ya tamaa ya mali. Lakini pia kumekuwa kuna migogoro mingine ya ardhi ya kawaida. Mtu anaamua kutapeli ardhi ya mtu, anauza. Na nimetoa maelekezo kwa mkuu wa wilaya, wiki hii itapita na wiki ijayo itapita, kwa kuwa nitakuwa na kazi maalum. Nimemwambia nahitaji migogoro mikubwa kama 10 hivi ambayo ndani yake watakuwepo, niangalizieni, ambayo wamo viongozi, wamo wafanyabiashara wakubwa, wapo matapeli wakubwa. Sitaki wale wadogo wadogo, ili nikituma kombora nataka tena na yenyewe likafundishe vizuri. Kama ni kunyang'anya majumba tanyang'anya, na kama ni kupiga mtama tapiga mtama, na kama kuna maelekezo ya mahakama yapo yataheshimiwa, ili ya wale wote ambao wapo waweze kupata haki zao. Katika hili ndugu zangu wa Dar es Salaam, napenda tena mimi ni waase jambo moja. Ninyi ndugu zangu na Nyakasangwe, mnapoleta migogoro yenu msio mnasema sisi wanyonge, mimi nisiye na hela. Hicho sio Kiswahili, kwa sababu hakuna aliyeumbwa Mnyonge. Nadhani hilo mnalifahamu wote, mmeumbwa, wala usije ukadhani. Kwa mfano, mkuu wa wilaya, nadhani nakumbuka kuna siku moja kuna bwana mmoja alishtaki ana hela hela hivi. Ilikuwa ni mkuu wa wilaya wa Ilala. Kuna mgogoro nao pale Ilala na kwenda kuumaliza kesho kesho. Unamuhusu bwana mmoja ambaye yeye ni kama tajiri, mwingine ni kama maskini. Sasa nimesikiliza, kesho nakwenda kuamua. Sheria ipo kwa yule mwenye hela ambaye ni tajiri. Napo pale nitatoa masaa, yani nitatoa kama dakika 15 hivi. Wao wameshajiandaa kuondoka. Hoja yangu ya msingi ni nini? Sheria haimtambui masikini au mwenye hela. Sheria inawatambua wote kama watu sawa. Sasa usije ukaanza kuleta malalamiko fulani, unasema mimi ni mnyonge, wananidharau kwa kuwa mimi ni mnyonge, wananidharau kwa kuwa mimi sina hela. Nani kakwambia wewe usiwe na hela? Wapi kulikalika kikao kwamba wewe sasa kuwa na hela ni marufuku? Nani alikwambia hivi? Sasa ukiona umeshindwa kuzikamata, usigeuze kuwa ndio sifa yako ya wanadamu uliotoka nao mbinguni. Hapana. Wewe sema tu mimi kama Mtanzania nina haki hii, hiyo inatosha. Ukiona mtu anatanguliza sana sisi wanyonge, sisi tuko hivi, ujue huyo ni muongo. Kwa hiyo weka tu mimi Mtanzania nina haki hii, hapo sawa sawa. Mmenielewa ndugu zangu na Nyakasangwe? Ehe. Kwa hiyo nimeona nianzie hapo ili muwe mnajua. Sitaki migogoro ile mnaokuja kunieleza hapa, migogoro ya kupangwa. Maana kuna watu wanapangwa na migogoro. Mgogoro hata sio wake, anadandia anapangwa. Na kuna watu ambao wameshafaidika na migogoro, ndugu zangu, lazima mjue. Kule mahakamani na kule maeneo mengine, mtu anataka kujiita mwanasheria, kila siku anakuja kuambia tuchange hela tumpelekee hakimu, tuchange hela tumpelekee wakili. Mwisho mawakili, mahakimu wanaonekana wana rushwa, lakini kumbe hawajala rushwa yoyote, ni kwa sababu ya huyu mliyemweka ninyi katikati ndiye anayejifanya anaonana na mawakili kila siku.
Tumekuwa na mgogoro wa muda mrefu wa ardhi katika eneo hili. Historia inaonyesha kuanzia mwaka 2010 mpaka 2012 hali hapa ilikuwa mbaya zaidi, na yapo mauaji yaliwahi kutokea katika eneo hili yaliyosababishwa na wale walioitwa wavamizi ambao walikuwa wanapambana na waliokuwa na mashamba katika eneo hili la Nyakasangwe. Kipindi hicho ambapo mauaji yalitokea, mimi nilikuwa naibu meya wa manispaa ya Kinondoni, na tulikuja kwenye eneo hili tukiwa na mstahiki meya ambaye sasa ni kamishna wa TRA ndugu Yusuf Mwenda, tukisindikizwa na kamanda wa polisi wakati ule wa Kinondoni ndugu Charles Kenyela. Hali ilikuwa mbaya mbaya sana. Toka kipindi hicho cha 2010 vimefanyika vikao vingi sana vya kutatua migogoro baina ya wenye mashamba na wale walioitwa wavamizi. Ninakumbuka kwenye mwaka 2017 kulipitishwa uamuzi wa kuipata kampuni ili iweze kupima viwanja katika hili eneo. Viwanja nina hakika vilipimwa na kila mwananchi akapata kiwanja. Nadhani toka kipindi kile, na aliyekuwa amepewa kazi ya kupima viwanja hivi ilikuwa ni kampuni binafsi Afromap. Sina hakika baada ya hapo kama kuna utaratibu wa kutoa hati uliweza kufanyika pale halmashauri, kwa maana wale waliopata viwanja wameendelea kudai kupata hati, lakini bado hawajapata mpaka leo. Sasa nina hakika ujio wako mahala hapa utatusaidia kukata mzizi wa fitina, pengine kumaliza kabisa mgogoro huu.
Mkuu wa mkoa, wananchi hao wamekuja, agenda wanazo wengi sana, na wote wamewahi tokea saa 2 waliposikia ujio huu unakuja kata ya Wazo. Watu wana mengi ya kukwambia, lakini hapa ameongea mwenyekiti. Kweli kata ya Wazo kwanza kipekee tunamshukuru Mama Samia.
Katika utekelezaji wake wa ilani wa Chama cha Mapinduzi pale Leaders akitukabidhi ilani, alisema ndani ya siku 100 barabara hii itakamilika, tena alisema mwezi wa 4. Lakini barabara hii kama unavyoiona, kwa hiyo tunaomba wale wakandarasi wanaotengeneza barabara hii waweze kutukabidhi ndani ya muda ili na sisi tuweze kuilani Chama cha Mapinduzi sahihi, kwa sababu mradi unaenda kwa kusuasua, lakini nina imani watakabidhi kama walivyoahidi. Kikubwa ni tuone kasi ikienda. Lakini Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, barabara hii ina taa za barabarani. Tunaomba pale wanapoweza kuzimaliza basi tuone na taa za barabarani zikiwekwa ili waendane kama walivyosema kuwa barabara hii ina taa.
Wananchi hapa waliokuja wana shida mbalimbali na timu yako yote iko hapa, wa maji, barabara, TANESCO na vitu vingine vyote wako hapa, lakini shida kubwa ya maeneo haya ni migogoro ya ardhi, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Na sisi katika wilaya ya Kinondoni, kero iliyokuwa kubwa kabisa inawasumbua wananchi kila siku, pamoja na changamoto zingine za barabara, lakini migogoro ya ardhi ni tatizo, ni kero ambayo inawasumbua, na hapa utajisikilizia we mwenyewe. Na kwenye eneo hili la Nyakasangwe hapa kweli palikuwa na migogoro ya siku nyingi, lakini tunashukuru kwenye ofisi hii ya mkuu wa wilaya, mkurugenzi wetu wa manispaa na wananchi wa maeneo haya na viongozi wote wa kwenye kata hii ya Wazo, tulishirikiana kwa pamoja kuhakikisha tunatatua huo mgogoro. Na kazi hii ilianza mwaka 2015 ya kuunda kamati ya kufanya utambuzi, na kwa kushirikiana na kampuni ya Afromap tukaanza kazi ya kupima hapo, kurasimisha hayo maeneo. Shida iliyotokea ni baadhi ya wananchi kugomea yale makubaliano ambayo tuyaliingiwa kwa pamoja, ya kwamba tuwe na viwanja hapa, kila mmoja apate kimoja na vingine tuviachilie, ili kama mtu ameathirika kiwanja chake kwa kupitisha barabara, basi aweze kuwa na kiwanja maeneo mengine. Lakini tunashukuru tumeanza huo mchakato upya, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Tutaleta timu kama ambavyo utatuelekeza hapa pia, ili tuweze kukwamua eneo hili, ili hapa sasa pasije pakawa na squatter kama yalivyo maeneo ya Tandale na maeneo mengine ambayo hayajapangika vizuri.